Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Yamesemwa hayo kwa niaba yake na mkuu wa wilaya Chake Chake Abdallah Rashid Ali huko ukumbi wa Makonyo Wawi katika mkutano wa kupokea maoni ya kanuni ya makazi ya watalii kwa kamati ya ulinzi na usalama kisiwani Pemba.
Sababu pale ambapo tunaenda kukaa hatuko salama, tunaenda kukaa fikra za watu tayari kwamba na fedha, usalama wake unaweza kuhatarika. Kwa hivyo ndio tunakutana hapa kusudi sasa kuangalia namna bora ya kuboresha, kuweza kuboresha hii taratibu hizi ili kusudi tuweze kuona tunafikia vipi malengo ya serikali kupitia sekta hii ya utalii.
Mkuu huyo amesema utalii ni sekta inayoendelea kuimarisha uchumi wa nchi, hivyo ni vyema kwa wadau hao kutengeneza miongozo na kanuni iliyo imara ili kusimamia huduma na usalama kwa watalii utakaosaidia kukuza utalii na kuongeza pato kwa maendeleo ya wananchi. Mapema, afisa mdhamini Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale Zuhura Mgeni Othman amezitaka kamati hizo kushirikiana na masheha katika kuhakikisha na kuhamasisha jamii ili kuona watalii wanaishi na kukaa katika makazi salama.
Tunapambana na zile kanuni ambazo hatutozipitisha kwa kujua wageni wetu vipi wanakaa katika makazi yao wakiwa huko mitaani, nyumba gani ambazo wanastahiki wakae, na hizo nyumba wanazokaa zinatakiwa ziwe katika kiwango gani na ziende vipi, kwa sababu kuna nyumba nyingine wanakaa wageni wetu, lakini nyumba tunasema ni hoteli bubu. Kwa hiyo nyumba zile katika sisi Wizara ya Utalii kupitia Kamisheni ya Utalii tunazilaani na hatuko pamoja nazo na tunazipiga vita na tutazifanyia kazi kupitia kanuni hii. Tutazidi kuendeleza ili kuweza kujua kwamba hakuna nyumba yoyote iliyokuwa hailipi kodi, kwa sababu kufanya hivyo ni kwenda kinyume na sheria zetu za utalii na mambo ya kale.
Nao baadhi ya wanakamati hao wamesema ili kusaidia uwepo wa usalama na amani kwa wageni hao ni muhimu kwa wamiliki kuwa na leseni inayokubalika na kuajiri watu wenye weledi wa kuendesha biashara hiyo ya utalii. Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.